Sikiliza, nakupa maelezo sahihi jinsi ya kutumia maji ya mbaazi, kiboko ya wachawi wanga, kiboko ya majini. Nisikilize wewe, chukua majani ya mbaazi, chukua maji ya kuoga kama unavyoenda tu kuoga, tenga. Wewe ambaye uko mkoani, tumia chumvi ya mawe. Wewe ambaye uko kwenye bahari, kachukue maji ya bahari, sawa, kidogo changanya kama jinsi unavyoenda kuoga. Yale maji utaweka kwenye ndoo au kitu chako chochote unachoenda kuogea, changanya hayo, changanya na chumvi ya mawe. Nenda kaoge huku unanuia. Mida ya kuoga ni usiku, muda uliotulia, sawa. Ukiwa kwenye period, umetoka kufanya mapenzi, sawa, hautakiwi kufanya kwa sababu madhara yake ni makubwa tu, lazima niwaambie, haifai. Kwa hiyo wewe ambaye unahisi wanga wanakutembelea, una mikosi, una mambo mengi, wachawi wanga wamekuvesha, tumia hivyo, utanishukuru. Tumia kwa wewe, tumia siku 7, yani kila siku unafanya mara moja. Na majani ukitumia usiarudie, weka majani mengine, sawa. Na kama una majani umechuma, sawa, chuma kiasi utumie, ili mradi asinyauke. Unakuwa unatumia kidogo kidogo. Nuia mambo yako na mambo yako yatafunguka. Unaweza ukafanya hivyo ukaoteshwa, ukaona maono, ukaona mwili uko umechoka, ukaona mwili kuna mambo mambo utayahisi. Usichoke, hiyo ni dalili kwamba kuna vitu vinatoka. Endelea. Mimi ndio genius, nikisema nimesema.